Muhimu katika kujadili masuala yetu yote kwa ajili ya mafanikio ya chama chetu na jamii ya Watanzania kwa ujumla ambao wameweka tegemeo lao kwenye chama cha ACT Wazalendo, chama ambacho ndicho kinategemewa kuwakomboa na kuwafikisha Watanzania kwenye nchi ya ahadi. Na pia hasa ukizingatia kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Ndugu viongozi, naomba niwapongeze na kutambua mchango wenu mkubwa na wanachama katika ujenzi wa chama. Mchango mkubwa wa kiutendaji, hali na mali katika kufanikisha ushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Mchango wenu umekuwa wa thamani kubwa katika kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Hata hivyo, ninaendelea kuweka bayana hali tulionayo sasa katika demokrasia ya nchi yetu, tukichukua uzoefu katika uchaguzi wa serikali za mitaa uliomalizika wa 2024, uchaguzi mkuu wa 2020, uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2019. Hali imeturidhishia kwamba Chama cha Mapinduzi hakitaki na hakiwezi kushindana kwenye uchaguzi wa haki, huru na wa kuaminika. Chaguzi zimetawaliwa na mabavu, ikiwemo vipigo, kamata kamata, utekaji, mauaji ya wanachama na wananchi wanaopinga wizi wa kura. Chaguzi zimetawaliwa na mbinu mbalimbali na hasa matumizi makubwa ya kura haramu. Lakini pia vyombo vya dola vikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama na mifumo yote ya kiserikali vinaendelea kukipigania na kukipendelea Chama cha Mapinduzi. Lakini mwisho tumeona viongozi, wanachama na wananchi wakiendelea kupoteza matumaini ya mwenendo usioridhisha ya chaguzi zetu. Ni vizuri kukumbushana kuwa pamoja na haya yote, uchaguzi ni kama vita. Vita ina majira yake, kuna wakati wa faraja, kuna wakati wa ushindi na kuna wakati wa majanga katika vita. Kuna wakati ya hali ya mapambano kutokana na dalili ya ushindi au ushindi kwenye baadhi ya mapambano, na kuna kipindi cha kuvunjika ari kutokana na kupoteza baadhi ya mapambano. Wajibu wa jemedari mzuri ni kutambua hali halisi katika vita na kuchukua hatua stahiki. Jemedari hapaswi kukata tamaa, bali anapaswa kuchukua hatua stahiki kulingana na hali halisi. Chama chetu kipo katika hali ya vita inayotokana na mazingira yanayokatisha tamaa. Wajibu wetu kama majemedari katika vita hii ni kuhakikisha hatukati tamaa, na iwapo wajumbe wa kamati kuu, halmashauri kuu tutakata tamaa, hilo litakuwa ni tamko la kushindwa vita, jambo ambalo hatuwezi kuruhusu kutokea. Bila shaka kila mmoja wetu aliingia kwenye mapambano haya akijua kuwa hayatakuwa rahisi. Chama chetu kinapaswa kujipanga vizuri kuhakikisha kuwa tunadhibiti hujuma za CCM na dola na tunafanikisha malengo yetu ya kisiasa kama ambavyo majemedari hodari kwenye vita mbalimbali ulimwenguni waliweza kusoma mwelekeo wa vita, kufufua ari ya mapambano na kusonga mbele hadi kuupata ushindi. Kwa mshikamano wetu, kwa hakika tutayafikia malengo yetu. Ndugu zangu, ni wakati wa Tuwe na mshikamano na umoja katika kukabiliana na matatizo yanayotukabili. Kwa pamoja tunaweza kufanikisha malengo yetu ili kuleta mabadiliko tunayohitaji. Tukielekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025, ni muhimu kutambua kwamba kuna hujuma na hila.